Mnatisha CCM oye! Kina mama wa Tunduma, kwa kweli mmenikosha. Mimi nilijua huko hamchezi hata wimbo wa CCM. Kumbe mliisha shinda 2020, mnasubiri kuhesabu kura. Mtafanya nianze kuhutubia. Naomba nichukue kweli nafasi hii kwa moyo wa dhati kuwashukuru kwa ukumbusho mlionipa wanawake wa Tunduma na wa Momba kwa ujumla. Mmenipa mahali pa kukaa na kupumzika nikiwa Dar es Salaam kwenye joto, lakini pia Musoma kuna joto. Keka kuna joto, binti anajua amenisalimia kinyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmenipa ungo umeandikwa jina langu. Jamani, nawashukuru sana. Hiyo itakuwa ni pambo langu la nyumbani na nitaandika hapa pale Momba Women. Kwa hiyo nawashukuru sana na kitenge kizuri mlichonipa, na mimi nitakitendea haki kwa kupeleka kwa fundi anayekubalika. Siku nyingine nikija hapa tuna sherehe labda ya siku ya mwanamke duniani, niwe nimekivaa. Asanteni sana wamama, yaani kwa kweli nimewashukuru, mna upendo mkubwa, lakini mnakipenda Chama cha Mapinduzi. Vunjeni makundi yetu yale ya uchaguzi, tuwe pamoja, tuwe pamoja, tutengenezee Chama cha Mapinduzi kura na serikali yake iendelee kutuongoza. CCM oye! Najua wamama nyie muko wima, labda huwa mnadanganywa danganywa na mambo mengine. Achana na hayo, tuendelee kukienzi Chama cha Mapinduzi, ndio kimetufikisha hapa tulipo. CCM oye! Hao wengine ngoja waendelee kutusindikiza katika vyama vingi, msidiriki kuwapa kunani kura kwa sababu mmeshaona madhara yake. CCM oye! Nimesema nitaanza upya, nimechukua maiki kuwashukuru. Asanteni sana, mwasalimie manyumbani, tutaonana tena.
Head! Mguu sawa. Mistari fungua. Mwenyekiti wa UWT Taifa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, ndugu Gaudensia Kabaka, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Momba tunapenda kukaribisha wilayani Momba. Karibu sana. Stop! Tulia. Mistari fungua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuvisha skafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ndio mwisho wa salamu zetu. Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.